Kiss me, I kiss you baby, kiss you, I kiss you, kiss me, I kiss you, kiss you, I kiss you. Unikumbatie, nikushikilie, oh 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 oh. Unipe malavu lavu, nitoke shavu, oh oh. Unipe malavu lavu, nitoke shavu, oh oh. Kiss me, I kiss you baby, kiss you, I kiss you, kiss me, I kiss you, kiss you, I kiss you.
Seven kisses, mabusu saba.
Seven kiss kiss, seven kiss kiss, seven kiss kiss. Seven kiss kiss, seven kiss kiss, seven kiss kiss, seven kiss kiss.
Naona hayawi hayawi sasa amekuwa na ng'ombe siku zote anenepi siku ya mnada. Sasa hapa ndo tutajua walokuja shule kusoma na walokuja shule kutembea au kung'aa sharubu. Tuliokuja shule kusoma tutawaonyesha kwenye mtihani na tutawanyoosha.
Yaani we kipara unaongea kana kwamba una akili timamu, kumbe wewe mwenyewe mtu mwenyewe kipara, akili huna. Kwa taarifa yako, huo mtihani mimi ndo nitakuwa wa kwanza kutoka, kwa sababu maswali na majibu vyote ninavyo hapa mkononi kwangu. Sijui upo.
Labda majibu ya virusi vya ukimwi, lakini sio majibu ya mitihani. Sijui umenielewa udugu eh? Tuachie sisi ma gentlemen wenye akili zetu timamu, wenye brain 100 juu ya 100, division A.
Mimi nahisi nyie wote wawili mnajichosha. Isitoshe niwaambie tu, nimejiandaa vilivyo. Naona hapa ninavyochana nywele ndio nitakavyokuwa nafanya kwenye mtihani. Yaani ni hivi. Sijui mnanielewa. Sasa wewe sijui utaandika nini kwenye mtihani kwa sababu akili ni nywele, afu yeye ana kipara.
Seven kiss kiss, seven kiss.
Toka nizaliwe mimi sijawahi kuona mbunge wala rais wala balozi wala diwani anatokea Buguruni. Buguruni ni makuli tu, wabeba mizigo tena kwa mnyamani. Mnyama. Mnyama.
Anachekesha. Hebu mwambie kaniama. Nyie yule.
Seven kiss kiss, seven kiss kiss, seven kiss kiss.
Natumaini wote mmejiandaa vyema kwa mtihani. Huu ndio ule wakati wa kuyafanya yale yote ambayo mmeyasoma. Kila ambacho umekisoma kwa muda wote, huu ndio wakati uliokuwa unasubiriwa.
Kwa hiyo nategemea watu wote mtafanya vyema katika mitihani yenu. Nawaamini sana sana. Sasa basi, nahitaji mtulize akili zenu, mtumie maarifa mliojifunza ili muweze kufanya mtihani kwa ufasaha. Kuna jambo jingine nahitaji kuzungumza na nyinyi. Nasikia kuna wanafunzi wanajihusisha kimahusiano na walimu ili mradi waweze kupata majibu ya mitihani. Nasema hivi, kuanzia sasa kila mmoja afute katika akili yake hilo swala. Utavuna ulichokipanda. Sahau kupata majibu kwa mwalimu yoyote yule, kwa sababu kila mwalimu analinda kibarua chake. Kwa hiyo naomba mfanye mitihani kwa uweledi.
Samahani principal. Nilikuwa naomba kabla mitihani haijaanza tuzungumze. Na mazungumzo na wewe kidogo, ila secret.
Utanifuata ofisini
sasa hivi.
Okay, principal, tunaweza kwenda class nyingine sasa.
Sawa. Niwatakie mtihani mwema.
Wewe nawe unataka kuongea nini na principal?
Secret.
Mbona mnoko mnoko wewe? Umeanza lini urafiki na principal?
Jana.
My love, my love. Usitaki kuniambia kwamba umenuna.
Tatizo lako Marcelo, unapenda kuchukulia kila jambo kwa udogo sana. Sasa ndio nini kufika sasa hivi ikiwa tumekubaliana tufike mapema kabisa?
Kweli nimekosea, lakini unajua kupata mzigo ilikuwa kazi ngumu sana mpenzi wangu. Na hata hivyo nimeforce sana mpaka nimefanikiwa, kwa hiyo sio jambo dogo. Tushukuru tu nimeupata.
Kwa hiyo mimi naondoka basi. Nitakupa mrejesho kila kitakachoendelea, sawa? Nini sasa mpenzi eh? Si tushamalizana. Tatizo huyu mzee ananisubiri hapo nyuma. Yaani hapo ulikuwa unaniika wewe tu.
Hata kama baby, ndio uwe na haraka hivyo? Yaani kama umetoka kuonana na ndugu yako? Hapana. Mimi ni mwanaume wako. Acha kujisaulisha.
Umeridhika sasa mpenzi? Baadaye.
Vipi ticha? Mbona tunavutana vutana kama movie ya Kivietnam? Yaani jinsi ulivyonivuta umenikumbusha kabisa ile movie ya Dead Play. Yaani kama Komando Kipenzi alivyokuwa anawavuta wa Vietnam, kamvuta huyu kamvuta yule. Lakini najiuliza, wewe unakuwaje Komando Kipenzi wakati umekula suti?
Kipara, unaenda wapi? Unaenda kwa mkuu, si ndio? Eh? Au unaenda kunisemelea mimi? Unaenda kuniongelea mimi?
Mimi nimekaa zangu tu nikaona mdomo unaniwashawasha. Nikasema kwa nini uendelee kuniwasha wakati la kusema lipo? Kweli nilikuwa naenda kwa mkuu. Na oro ni oro, nikwambie tu mkuu aliniwekea donge nono. Nitakapopata umbe yako wewe na tii. Elewa neno donge nono.
Kipara, mimi sishaongelea hili swala na tukamaliza kabisa. Eh? Na niko paka pesa. Nini tena shida?
Ticha, hata wachezaji mpira mkataba unapoisha watu wanalinyuu. Hata wafanyakazi wa serikalini mkataba unapoisha watu wanalinyuu. Yaani 15,500 unataka uniambie ticha ndo nichezee timu yako daima? Never. Huu ni muda wa kulinyuu mkataba. Jiongeze ticha. Chochote kitu. Mambo yaende sawa. Mkuu huko ameweka donge nono. Wewe utaweka nini? Mfano wewe ndio mimi, utaacha donge nono? Utafuata 15,500?
Okay. Unataka bei gani? Tumalize swala kabisa.
Hapo mkono.
Mkono ndo nini?
50,000 ticha. Yaani ukitoa 50,000 na kuahidi haki ya Mungu na Mtume, sitaongea tena kuhusiana na masuala yako. Lile faili lako naenda kulifunga. Mimi kama mwanasheria. Yaani kesi tunaifuta. Nini yaka? Kamefanana na nini? Ticha, mimi nikupongeze. Ambayo siku wewe utafukuzwa katika shule, mimi ni mtu namba moja nitaumia. Nitaumia kwa sababu kitega uchumi changu kinaondoka. Na ticha, mimi nikwambie tu, usikanyage wanafunzi tu. Kanyaga mpaka mamadamu wa shule. Na kukubali mwalimu, na wakanyaga. Ndivyo.
Una matatizo gani? Mbona unakuwa kama kichaa? Ha? Hivi kwa mfano watu wakija hapa ndani wakiniona mimi na wewe, unataka wanionaje? Nakuuliza, unataka wanionaje? Hebu naomba unisikilize wewe. Mimi najiheshimu. Chuo kizima watu wananiheshimu. Kwa hiyo mambo yako yawe na mipaka. Alafu nimegundua jambo moja, unafanya yote ni kwa sababu kipindi cha mitihani. Sasa kwa hili umefeli, pambana na hali yako, mwenda wazimu.
Jamani mpenzi, wala hata si hivyo. Unajua tu nimekumisi na siku hizi vile umekuwa busy sana. Kama vile basi tumalizane humu ndani.
Wewe nitakuwasha vibao wewe mpumbavu. Umenielewa? Sitaki mambo yako ya kijinga. Mimi najiheshimu. Sawa?
Jamani,
Kama hizi njama zako za mitihani, utambue jambo moja, sipokei rushwa ya ngono. Toka! Toka! Mwenda wazimu. Kwani hivi binti mna nini? Binti una pepo la ngono kama mwenda wazimu. Wewe unawaza ngono tu. Kile unachohitaji kutoka kwa mtu basi lazima utoe ngono. Puzi.
Sasa sikilizeni, lile jambo mnaweza kwenda kulifanya sasa hivi, maana hali ishakuwa sawa kwa muda huo. Tumeelewana? Sawa.
Wewe ulikuwa wapi? Na huu ni muda mtihani.
Nilikuwa toi.
Ah, chukua mtihani wako hapo uende ukakae pale.
Mbona mtihani leo kama umeandikwa Kichina, unauelewa?
Nakusemea sasa hivi kwa mwalimu sitaki.
Nipe majibu nikupe umbea. Na umbea wa moto kuhusu principal.
Wewe vipi? Wewe nani anakuambia unyoe nywele na kati unajua akili ni nywele?
Yaani yenyewe mbaya. Hapo hapo, I'm so happy, very happy for me. Tumemaliza mtihani wa kwanza, lakini watu mmekaa kinyonge. Na tungekuwa wote tuna hela hii shule tungesema leo tunatoka kidogo tunaenda swimming kuogelea, lakini kuna maskini humu. Tukisema tunaenda swimming tutawaacha. Sasa cha kufanya baada ya kumaliza mtihani, kila mtu aonyeshe kipaji chake chengine tofauti na shule. Kama una kipaji kaa pembeni.
Sasa mwenzetu hapo una kipaji gani? Kama unaweza anza wewe.
Kitu ambacho haukijui, mimi ukiachana na umbea na kipaji cha kudansi. Huko mtaani wananiita kipara wako jako. Mimi na sheki mimi. Nini tuandikie mate wakati wino upo? Kama kuna mtu hapa ana mdundo aweke, niwaonyeshe staili za Kivietnam.
Sikia, mimi na mdundo. Sasa nataka nione kweli ukisheki. Ole wako. Sofia, connect Bluetooth tuone anachokisema kama ni kweli.
Hapa ndo nini unachocheza hapa? Zaidi ya kututia stress tu. Kaa pembeni.
Ah, kweli mambo ya shekers sio vitu vyako kabisa ndugu yangu. Wewe vitu vyako umbea. Mbona unajisahau kipara? Sophie, hebu muoneshe huyo. Hamna kitu anajua.
Shika simu shoga yangu.
7 kissy kiss, 7 kissy kiss. 7 kissy kiss, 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 7 kissy kiss.
Sasa sikia mwanangu, sawa? Ishu ilikuwa hapa nataka niwaambie ni ishu ambayo imenyooka. Cha msingi na cha mfereji huyu mtu sasa hivi hapa tuhakikishe tunammaliza kabisa. Si umenielewa mwanangu? Yaani hapa inabidi tufanye juu chini tumuue sasa hivi kuhakikisha tumepoteza ushahidi wote. Tofauti na hapo tunaweza tukajikuta wote sisi tunaingia jela kwa mambo ya kipumbavu.
Unajua nini mkuu? Kwa namna ninavyomuona huyu hana uwezo wa kutoka hapa. Na sifa ya huu mto, maji yakijaa hapa ina maana atakuwa ana nguvu zaidi ya hivi. Kwa hiyo huyu ataondoka na atakufa kidogo kidogo. Na kingine mkuu, tunavyozidi kuchelewa hapa sasa hivi hali inaweza ikawa mbaya, watajaa watu hapa.
Sasa unangoja nini? Oh, Malume. Sasa
Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu. Na vile kila nilompenda tulishachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya pote. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee,